Sasa kuna issue ilikuwa imetupata tarehe 12 Thursday jioni. Kuna nyumba imechomeka jirani yetu, hii mzee maskini yuko kando yangu, imechomeka, hakuna kitu imeokolewa.
Mimi ni jina naitwa Wario Duba. Mimi ni yule ambaye nilichomekewa juzi nyumba siku ya Alhamisi tarehe 12 mpaka leo sijapata mahali ya kukaa.
Hii ni habari ya Headmaster Networks ikiletwa kwako na Je, uko tayari kubadilisha nafasi yako kuwa ya kipekee na ya kuvutia? Karibu Lisha Interior, jina linaloaminika la usanifu wa ndani hapa Isiolo. Kutoka kwa nyumba za kifahari hadi ofisi za kisasa, Lisha Interior hubadilisha nafasi za kawaida kuwa uzoefu wa kipekee. Unataka mtindo wa kisasa wenye mvuto? Tuko nao. Unahitaji mpangilio wa ndani wa Kiafrika ulio wa kustarehesha? Tunakuletea. Ikiwa ni uchaguzi wa samani, mapambo ya ukuta, mapazia, taa au mabadiliko kamili, tunakutengenezea kwa upendo, usahihi na mguso wa kifahari, nafuu ya kuaminika, iliyobuniwa kwa ajili yako. Tembelea duka letu mjini Isiolo au piga simu au tuma WhatsApp kwa nambari 0758653370, yaani 0752653370. Tufuatilie katika mitandao yote at Lisha Interior. Lisha Interior, buni nafasi yako, tafsiri mtindo wako. Familia moja kutoka Kiwanjani inaomba msaada kutoka kwa wahisani wema baada ya nyumba yao kuteketea usiku wa tarehe 12 mwezi huu. Ni tukio ambalo limethibitishwa na area manager wa eneo hilo. Kulingana na Wario Duba, baba ya watoto 7, amesema kuwa amepoteza zaidi ya mbuzi 10 na mali ya dhamana isiyojulikana.
Mimi ni jina naitwa Wario Duba. Mimi ni yule ambaye nilichomekewa juzi nyumba siku ya Alhamisi tarehe 12 mpaka leo sijapata mahali ya kukaa, na sina usaidizi yote nimepata, watoto iko nje. Kwa hivyo naomba usaidizi kwa wale ambao wanaweza kunisaidia. Kitu kiliokoa, kwa kuna kitu yoyote niliokoa kwa nyumba, nyumba ilichomeka na bila vitu yote pamoja na mbuzi 15 yote sijapata kitu yote. Kuna mtu anajua kile kilisababisha moto. Ilikuwa jioni saa 10 saa 2 ya usiku. Mwenyewe nilikuta kama ripoti imefika kwangu huko town, nikapata ripoti nikakuja kukuja kwangu mwenyewe nikachanganyikiwa nikapotea. Kwa hivyo nikuta majirani naye wamezima moto na hakuna kitu iliokolewa hata moja.
Kwa jina naitwa Abdi Hassan, known kama Abdi Moyale, ni Saberi ya area hii, mahali naitwa Kiwanjani, jina hii hapa karibu na Almusa. Sasa kuna issue ilikuwa imetupata tarehe 12 Thursday jioni. Kuna nyumba imechomeka jirani yetu, hii mzee maskini yuko kando yangu, imechomeka, hakuna kitu imeokolewa, mbuzi imechomeka ndani. Wakati nyumba imechomeka, hata watoto wote hawakwa na mzee alipigwa simu akiwa town, tukakuja tukajaribu kusaidia, moto ikatuzidi nguvu, ikachomeka kila kitu, hakuna kitu tumeokoa. Kutoka tarehe 12 mpaka saa hii tunagangana kama vile tutamsaidia, wala county wala serikali kuu, hakuna kitu tumeona.
Kwa majina naitwa Zamzam Hassan, mimi ni mkazi wa Kiwanjani, area Almusa. Sisi kama saizi majirani tumeamua kusimama na huyu mzee. Tangu nyumba ichomeke hakuna usaidizi tumepata. Mzee anaitwa Mzee Boru, Wario Boru. So tunataka usaidizi sana.
Sasa anawaomba wahisani wema kuingilia kati na kuwasaidia, kwani kwa sasa yeye na watoto wake wanalala nje kwani hawana uwezo wa kujenga tena. Kadhalika wameomba wakazi na viongozi kutoka kaunti hii kujitokeza siku ya Jumapili katika hafla ya mchango wa familia hiyo.
Ona. Sasa tunaomba hii mzee tunataka kufanyia mchango, tunaomba kuje tujitokeze, wasamaria mema, mandugu, marafiki, kaunti yote tunahitaji tusaidie hii mzee nako na watoto yatima. Mama amekufa Samantha Go, yeye ndo baba, yeye ndo mama.
Na watoto kutoka tarehe 12 mpaka saa hii leo tuko tarehe 19 ama 20, tuko wanalala kwa baridi. Tunaomba usaidizi kama msamaria mema, kama jirani, kama mandugu, kama Waislamu. Hatuchagui Waislamu, Wakristo, jirani yote tujitokeze, na kama tungepata msaada, mtu kama guest, governor, senator, MCA, MP, tunataka usaidizi, tusaidie mzee jirani yetu, ako na watoto moja moja saba, yeye ndo mama, yeye ndo baba.
Mzee saizi hana pa kukaa, hana pa kulala. Mnaona hiyo mattress imekaa pale, ndo analala kwa hiyo mattress kwa hii baridi. Nyinyi kama Waislamu, wa Christian, governor, senator, watoto ni wasaba, hakuna shule wameenda. Jana ndo wamepata at least usaidizi kidogo, wakapata uniform. Msamaria mwema tu amejitokeza akawanunulia uniform. Wengine wako shule, watatu ndo wako hapa ndani, watoto ni wasaba. Tafadhalini msaidie mzee sana, anakaa vibaya sana. Uwe Mkristian, uwe Mwislamu, tafadhali msaidie sana. Sisi kama jirani tumeamua kufanya mchango Jumapili. Tafadhali mkuwe na huu mzee, mumsaidie hata kama ni shilingi 50 bob, hata kama ni 100, ni kitu kubwa sana saizi kwake. Kama nyinyi sahii mnajua, hata we kama una mama, baba tu ndo anashughulika na watoto. Tafadhali msaidie mzee sana, ni kitu nasikitisha sana. Kama saizi hakuna usaidizi tumepata, sahii tuko wiki moja mzima hatujapata any usaidizi. Tafadhali msaidie mzee sana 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 tena.
Kuna kitu labda nisaidiwe ni wengine, sasa kidogo sijapata ukosi yote kwa nje.
Namba yake ni 07 91 01 82 24, 07 91 01 82 24. Tafadhali mumsaidie sana sana, huyu mzee ako kwa shida.